Yeah, karibu sana Tanzania Trends, your number one online TV kwa matukio yote ambayo yana trend hapa town. Na story kubwa nilionayo inamhusu Rayvanny. Rayvanny akiwa anatoa povu, na hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kutoa povu katika mitandao ya kijamii. Kuna kitu ambacho Rayvanny amechefukwa na imepelekea kutoa povu katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wanadai kwamba povu hili limeenda kwa Clouds kwa sababu inahusiana na ngoma zake kutogongwa katika media. Na Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika yafuatayo: heshima ni kitu muhimu sana, ila heshima kubwa kuliko zote ni kujiheshimu wewe kwanza. Hapa wengi wanakoseaga sana, huwezi kumheshimu mwingine wakati wewe mwenyewe hujiheshimu. Heshima ipo katika mambo mengi, lakini kubwa ni heshima katika kazi. Kwa nini kazi? Kwa sababu ndiyo kitovu cha maendeleo na maisha yetu ya kila siku. Binafsi mimi sina kazi nyingine zaidi ya mziki wangu, na ninaheshimu sana, maana ndiyo imenitoa nilipo hadi sasa. Sasa nikuulize swali, mtu asiyeheshimu kazi yako, mtu asiyetaka kazi yako, asiyehitaji kazi yako, asiyesapoti, asipende iendelee, asiyetaka ufike popote na kazi yako, wewe utamfanya nini? Usipoheshimu huwezi kuheshimiwa. Naweza kukuheshimu sana, ila usipoheshimu kazi yangu unajidharaulisha mwenyewe. Tegemea matunda ya dharau na yatakuboa tu, afu nitaonekana sina heshima. Nimeona baadhi ya watu wakiongea pumba pumba, wasijue ni jinsi gani tunaumia kama wasanii mtu anapozuia tonge letu la kulea familia zetu. Mziki una mateso mengi, funga domo kama hujui shida tunazopata. Na haya ni mapinduzi ya burudani, na leo pale Nangwanda, hashtag sanaa, hashtag inakwenda, hashtag kuzaliwa, hashtag upya, hashtag mchezo siuchezee, shilingi imegeuka. Na chini yake bosi wake ambaye ni mmiliki wa lebo ya WCB Wasafi pamoja na Wasafi Media ambayo imeandaa Wasafi Festival leo kule Nangwanda Mtwara, Diamond alicomment, sio kosa lao, hawaamini wanachokiona na bado yani bosi anamsapoti msanii wake kuhusiana na povu alilotoa katika ukurasa wake wa Instagram. Kuelekea Wasafi Festival ambayo inafanyika usiku huu, kuna mambo mengi sana yatatokea, mapovu, wasanii watatoa mapovu, wasanii ambao wako kwenye Wasafi Festival na ambao hawako kwenye Wasafi Festival, na kila mtu leo anatarajia kuona burudani ambayo itafanyika kwa sababu promo ni kubwa, mchezo usiuchezee, mapinduzi ya burudani yatafanyika siku ya leo. Kwa kila mtu ana shauku kuona Wasafi wanakuja na kitu gani kipya zaidi ya show, ni kitu gani ambacho kitafanyika, ni mapinduzi gani ambayo yatafanyika. Wasafi Festival ni kitu ambacho kimeenea sana katika mitandao ya kijamii, kila mtu anataka kufahamu leo kitu gani kitatokea. Sasa ili kuendelea kufahamu vitu vingi zaidi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza link bell, yani alama ya kengele, ili kuwa kwanza kupata notification kwa kile ambacho kinaendelea katika Wasafi Festival.